Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Mchezo kwa ujumla, kabla hujaingia kwenye penalty, mchezo kwa ujumla Yanga alifeli wapi?
Hakufeli. Nikiangalia mchezo hakufeli, ila sema tu ni matokeo, kwa sababu ukiangalia kikosi ambacho kilicheza ile mechi na Jamhuri, nadhani ndio kikosi kile kilikuwa hakina mabadiliko kabisa. Wale wale walioanza ndio waliopambana na mwisho wa siku waliweza kupambana kadri ya uwezo wao. Of course mchezo haukuwa mzuri kwa timu zote mbili, kwa sababu hatukuona ladha ya mchezo, kwa sababu Mtibwa na Yanga ni timu kubwa katika nchi hii, na isitoshe wamesha kushiriki mashindano mengi ya kimataifa. Yanga ni bingwa wa kihistoria nchini zaidi ya mara 27 anachukua kombe la Tanzania bara. Mtibwa naye ashachukua ile kombe na ameshafanya vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku hatukuona ile ladha ya mchezo, kwa mfano kama ni timu ambazo ziko kwenye klabu bingwa kwenye Tanzania bara au ligi kuu, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni mpira wa butubutu, yani tulikuwa na mpira butubutu na butu butu, yani ulikuwa hauna ladha kabisa, lakini mwisho wa siku ulibadilika kadri Yanga alivyopata goli, nadhani ndo kidogo mchezo ulitulia, na tuliangalia iko ni daruga, kuna wachezaji wengi walistahili kadi, lakini ustazi yule mwalimu mwamuzi wa mechi ya jana alikuwa anatabasamu.
Butua butua.
Tunajua kule Pemba zetu anambia muombe msamaha tu ya he, muombe msamaha mwenzako tu, tuendelee, tusiumizane, yaishe ya he.
Ya yaishe.
Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni mchezo fulani hivi wa kiundugu, lakini kwa kuazimisha pia mapinduzi, kwa sababu mapinduzi ni furaha na ni kukumbuka, kwa sababu wengi walipambana ili kupata mapinduzi ya Zanzibar. Lakini Yanga kuingiza kikosi ambacho tuseme cha pili au wachezaji wengi ambao wanakagwa nje, mwisho wa siku nadhani ndio kiliwakosti mwishoni mwa mchezo, kwa sababu sidhani kama ungekuwa ni wachezaji wale ambao tunasema ni wachezaji wanaojitambua au first 11 yenyewe wenyewe, kama ongeza kuruhusu bao la Kibwana Jafari dakika za lala salama, kwa sababu ilikuwa imebakia sekunde tu, mwisho ikapigwa short pieces na kuweza kufungwa. Hata ukiangalia goli alilofungwa Mtibwa, Nunda kwa uzembe aliofanya, hakustahili kufungwa goli la kizembe kiasi kile. Ile ni curve ilipigwa na nadhani pia ilikuwa ni pass kutoka upande wa kulia. Ukimangapo Godfrey ali nani kidogo tu akapiga curve. Mwisho siku Nunda alitaka si aucheze kisharobaro na ukamzidi nguvu, mwisho siku akafungwa goli la kizembe. Na hata goli la Mtibwa la salama, nadhani Kabwili alifanya makosa, ni makosa ya golikipa. Huwezi kuwa kwenye near post alafu mpira ukapigwa kwenye far post ukauangalia pasipo kuhakikisha na kwenda kucheza. Alibaki na uangalia, mwisho siku anafungwa goli. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni kama asilimia 50 kwa 50, haukuwa hauna ladha ya mpira kukaa chini kama kwenye eneo lake, ulikuwa ni butubutu, mpira viatu, na nadhani Yanga kwa mchezo wa jana na Mtibwa aliweka full mnondo. Ukiangalia takriban kikosi chake chote kile, ukimwangalia wachezaji karibuni wote wale ambao wanacheza kwenye ligi walicheza. Kwa mwisho wa siku Mtibwa kwenye penalti alitulia na akaweza kudominate na akachukua ushindi wa kuingia finali.
Lakini mimi hii game naiangalia tofauti. Mimi na kwa mtazamo wangu nilivyoiona hii game naona kama Yanga alifeli. Na Yanga alipofeli alifeli hasa katika eneo la katikati, na sehemu ambayo Mtibwa alimudu Yanga hasa katika midfield. Nikimaanisha kwamba ukiangalia jinsi alivyokuwa anacheza Mtibwa katika midfield, kwanza alikuwa anatembea free, hana ile disturbance, ule usumbufu wa nani amsumbue katika eneo la kiungo katikati, na ndio maana Yanga akawa anapiga mipira mirefu na mipira mingi mirefu akawa anajaribu kuitumia kwa upande wa alipokuwa Deus Kaseke, lakini kidogo angalau alipokuwa Mapinduzi Balama. Lakini sasa Mapinduzi Balama akajikuta upande wake alipokuwa amesimama naye pia Kibwana Shomari akawa yuko imara zaidi, au wakati mwingine akiwa kushoto akawa yupo Babobaya na akawa yuko imara zaidi, ingawa alikuwa anabadilishana kwa staili hiyo. Mimi namwangalia mtu kama Abdulhumudi ambaye alicheza jana kama kiungo mkabaji. Alijaribu kabisa kutengeneza mazingira, akampoteza Kiondo aliyekuwa anacheza kama forward line, lakini pia akakata mawasiliano naye na mtu aliyekuwa anacheza nyuma yake ambaye alikuwa ni Loti. Kwa nilishangaa sana kwa nini mwalimu aliamua kumwacha Loti aweze kumaliza, Rafael Daudi aweze kumaliza dakika zile 90. Lakini pia ukimwangalia Juma Makapu katika kiungo cha kukaba alifeli kabisa, akawa anapotea, ikamlazimu Feitoto ambaye aliingia ili alicheza kiungo ili awe anaipandisha timu, ikabidi abebe majukumu ya kuwa anakaba kwa sababu Makapu alishindwa kufanya majukumu yake ya kukaba, akawa hajulikani yeye mle anafanya kazi gani, na hata kipanda alikuwa anachelewa kurudi. Kwa hiyo ikajikuta Awadhi Juma akaja akatengeneza tena mazingira ya Makapu na Feitoto kuweza kupoteana na kukosa mawasiliano. Shukrani ni kwa backline, angalau kidogo iliweza kujitahidi japo kwa yenyewe ilikuwa ina makosa machache, lakini Kabwili anastahili kuweza kupewa credit kwa sababu aliokoa michezo mingi. Yanga angekufa mapema sana katika kipindi kile.